Kila kitu kinachofanyika hapa duniani mwanzilishi wake ni Mungu. Leo tunao madaktari bingwa ambao wanafanya operation, wote hao waliiga au walinukuu au walijifunza kutokana na ile operation ya Mungu. Mungu akaleta usingizi. Kwa mfano leo wa madaktari wanawachoma wanadamu au watu sindano ya usingizi, wanasinzia na wanafanya kazi zao mpaka wanamaliza, wanashona na mpaka wanamaliza, wamelegeshea masaa yale watakapokuwa wamemaliza kazi, ndio usingizi unaisha na mtu anakutwa ameshafanyiwa kila kitu. Hii ni mfano uliigwa kutoka kwa Mungu mwenyewe muumbaji. Tunasema Mungu ndiyo master supply. Mungu ndiye anaweza kusambaratisha kitu. Mungu ndiye anaweza akakiunganisha tena. Mungu ndiye anaweza akaunganisha na anaweza kusambaza tena na akarudisha akatengeneza kama vile anavyopenda. Oh, haleluya! Ninakuletea habari njema hizi ya kwamba Mungu anamtambua mwanaume shujaa. Mungu anamtambua mwanaume shujaa. Mungu anamtambua mwanaume shujaa. Biblia inasema baada ya hapo ndiposa Mungu akatoa ubavu wa kushoto akamtengeneza mwanamke na akamleta kwa Adamu. Na alipomleta mwanamke, Biblia haisemi ya kwamba Mungu alimuita jina. Bado huyu huyu mwanamke aliyetoka kwenye ubavu wa mwanaume, Adamu mwanaume shujaa, ndiye aliyempatia jina. Nazungumza habari za mwanaume shujaa ili upate kuona. Nimekurudisha nyuma kabisa upate kuona ya kwamba tangu mwanzo Mungu aliwatambua wanaume kama wasimamizi. Mungu aliwatambua wanaume kama viongozi. Mungu aliwatambua wanaume kama watawala. Mungu aliwatambua wanaume kama wanaoshikilia majukumu. Mungu aliwatambua wanaume kama wanaoweza kutoa mwongozo na maelekezo kwa wote wanaofuata nyuma yake. Ndio maana katika lugha nyingine unaweza ukaona katika lugha ya Kiingereza anaitwa man. Akiitwa man, maana yake ni mbegu au mtu aliye na mbegu ya mtu. Lakini mwanamke anaitwa woman, maana yake ni mtu au mfuko wa kubebea mtu. Na kwa sababu hiyo Mungu alitaka kuweka vitu hivi vizuri, kwamba aliyekabidhiwa mbegu ya kuzalisha mtu ni mwanaume. Mwanaume ndiye ana mbegu. Ndio maana katika Biblia tutakapoendelea nitakufundisha mambo ya msingi. Biblia haitambui kama mwanamke anazaa. Mwanamke, Biblia inasema ukisoma katika zile nasaba, inapotaja ya kwamba fulani akamzaa fulani, inataja kwa jina au kwa ubini wa mwanaume. Hata leo hapo ulipo unaponitazama, ukiulizwa jina lako utaje majina yako matatu. Hatuoni ukitaja jina la pili la mwanamke. Hatuoni ukitaja jina la tatu la mwanamke ambaye labda anaweza kuwa bibi yako. Utataja jina lako, utataja jina la baba yako, utataja jina la baba yake na baba yako, kuonyesha ya kwamba hiyo ndiyo asili ya nasaba yako, huko ndiko unakotokea. Na ndio maana ukienda kupimwa DNA kwa wataalamu, lazima DNA iwe inasoma kutokana na baba yako, kuonyesha kwamba huko ndiko ulikotokea, ndiyo asili yako. Kwa hiyo ndani ya mama ni mtu mzuri kabisa. Huko ndani ulitengenezewa nyumba inaitwa mfuko wa uzazi. Kwa hiyo uliwekwa kwa mama ili mama apate kukutunza, upate kutengenezwa na Mungu kule ndani, kama maandiko yanavyosema kwamba mwanadamu huanza kwa mfumo wa kimiminika, baadaye Mungu huumba moyo, baada ya kuumba moyo huweka uhai, baadaye kutokana na kimiminika kinapoingia ndani, kinaingia tu hivi, Mungu anaanza uumbaji wake kitaalamu na kisayansi ya kiroho na hata kimwili kabisa, kitaaluma.
Mimba inapotungwa, kimiminika kinapoingia, kwa maana mbegu ya mwanaume, Biblia inasema kazi ya kwanza ya uumbaji wa Mungu, namna anavyoumbwa mtu kwenye tumbo la mama yake, Mungu anza kuumba moyo. Kwa nini Mungu anaanza kuumba moyo? Kwa sababu moyo ni nyumba ya roho. Anapomaliza kuumba moyo, Mungu anaweka uhai ndani ya ule moyo. Kisha Mungu anatengeneza kitu cha tatu. Akishamaliza kuweka uhai, Mungu anaweka ufahamu, kwa maana ya nafsi kuwa hai. Kwa hiyo kiumbe kinaanza kukua ndani ya tumbo. Kiumbe kinaanza kuendelea katika tumbo la mama. Mama anaanza kusikia uzito, mama anaanza kusikia dalili, kisha mabadiliko yanaanza kutokea katika mwili wake, katika hisia zake, katika akili zake, katika kuwaza kwake, mpaka dalili kwa nje. Naomba unifuatilie tu mpenzi msikilizaji wangu, nataka nikufungue kwa sababu Mungu amenipa ujumbe muhimu. Baada ya hapo, Biblia inasema wazi, basi mwili huanza kuumbwa. Na mwili unapoumbwa sasa unaanza kuvifunika vile vitu vitatu nilivyozungumza. Uhai, ambayo kwa lugha nyingine tunaita roho ya mwanadamu. Alafu moyo ambayo ni nyumba ndani yake uhai. Alafu nafsi, kwa maana ya eneo muhimu kabisa ambalo linahusika na ufahamu wa mwanadamu, mahali ambapo yanakaa maarifa. Hata hivi ninapofundisha sasa, ninashughulisha sehemu ya maarifa yako. Unaponifuatilia, najaribu kunoa maarifa yako upate kuelewa kile ninachozungumza. Na ndio maana tangia hapo tafsiri inakuwa wazi ya kwamba huyu mwanadamu ameumbwa katika utatu mkamilifu, na lazima wote wewe unafanya kazi. Kwanza ni roho. Biblia inasema mwanadamu ni roho. Mwanadamu ni nafsi iliyo hai. Mwanadamu yuko ndani ya mwili. Kwa hiyo utaweza kuona Mungu alivyotengeneza maajabu tunavyoumbika katika tumbo la mwanamke. Lakini nazungumzia mwanadamu huyu wa kwanza, yeye hakuzaliwa katika tumbo la mwanamke kwa jinsi hiyo. Yeye aliumbwa na Mungu. Na usidhani kwamba Mungu alikuwa amekosea mahesabu yake. Kwa kawaida ungeniuliza mpenzi msikilizaji, kama tuna kipindi cha maswali na majibu, ya kwamba kwa nini Mungu asingeanza kuumba mwanamke ili mwanamke sasa aweze kupata mwanaume, ili sasa mwanaume aweze kumtungisha mimba. No. Hii ni mfumo wa kibinadamu ambao Mungu alitaka ufanyike baada ya uumbaji wake, kwa sababu Mungu hana mke. Ndio maana tunamuita Mungu Baba. Yeye anajitambulisha kwa jinsi ya kiume kama mwanaume shujaa aliyevumbua na akaumba na akatengeneza uumbaji wake ukawa kama wazo lake lilivyo. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Mwanzo nilichokutajia inasema, basi na tufanye mtu kwa sura na kwa mfano na kwa sura yetu. Kwa hiyo plani ya Mungu, wazo la Mungu, mpango wa Mungu ni kumuumba mtu ambaye atafanana na mfano wake mwenyewe, ambaye atafanana na sura yake mwenyewe. Sasa Biblia inaposema mfano inamaanisha kuishi na kutenda kwa imani kama Mungu. Inaposema tufanye mtu kwa mfano, neno linalotangulia ni mfano. Mungu anaweza kutengeneza mtu atakayeishi na kutenda kwa imani pasipo mashaka kama Mungu alivyo. Mungu alipokuwa anafanya kazi zake, alikuwa anatamka pasipo shaka, na kila alichokitamka kilitokea.
Nazungumza hiyo kwa nini? Tunaona Gideon, mstari wa msingi au mstari wa moyo. Gideon alikuwa na mashaka makubwa. Inaonyesha wazi ya kwamba tayari huyu mwanadamu alikuwa amekwisha kuondolewa kwenye mfano wa Mungu. Hata leo ninapozungumza na wewe mpenzi msikilizaji, wanadamu leo wametoka kwenye mfano wa Mungu, wamejaa mashaka mno. Na unaweza kaniuliza mashaka yalitoka wapi? Kwa ufupi nami naweza kwambia mashaka chanzo chake ni Shetani. Shetani ndiye aliyekuja kwenye ile bustani akamkuta mwanamke akaanza kumtilia mashaka. Ukisoma ile sura ya 3 ya Mwanzo, nilikutajia zile sura muhimu tatu za Mwanzo. Anaanza na neno anasema ati. Ati ni neno linalotia mashaka. Eti hivi ndivyo Mungu alivyosema kwamba msile matunda. Tangia mwanzo shetani amekuwa akileta mashaka kwa watu wa Mungu, na mashaka yakaendelea kurisishwa mpaka leo wanadamu wengi wamejaa mashaka. Lakini niseme neno la pili, sura. Neno sura, waishi kwa sura yetu, inamaanisha mwanadamu au mtu huyu utakayemuumba aishi na kutenda matendo ya utakatifu kama Mungu, kuishi kwa utakatifu kama Mungu. Mungu alikusudia huyu mtu aishi akitenda kwa imani kama Mungu, aishi akitenda kwa utakatifu kama Mungu. Hayo maneno mawili yanatusaidia kutuleta kumtambua Mungu aliye asili yetu, na kwamba sisi tuna asili ya Mungu. Adamu wa kwanza mwanaume alikuwa na asili ya Mungu, maana hakuwa na mbegu ya kibinadamu, alikuwa na DNA ya Mungu. Chembe chembe za kinga ya mwili wake zilikuwa zinasoma Mungu, na ndio maana Biblia inasema Adamu wa Mungu. Haleluya, haleluya. Najua somo ni gumu, lakini unifuatilie tu utanielewa vizuri. Na Biblia inaonyesha wazi ya kwamba mwanamke sasa alipotolewa kwenye ubavu wa mwanaume akaletwa mbele ya mwanaume. Mwanaume anatoka usingizini, anaangaza, anaangalia, anaona mwanamke yuko karibu naye. Maandiko yanasema akampenda, akamfurahia, akamwambia, nimekuwaa wewe, utakuwa wa kwangu, maana umetoka katika ubavu wa mwanaume, na kwa sababu umetoka katika ubavu wa mwanaume utaitwa mwanamke. Tafsiri ya neno mwanamke manake aliyetokana na mwanaume, kwa lugha nyingine aliyetoholewa kwenye ubavu wa mwanaume. Kwa maana nyingine ni kwamba ni nyama kati ya nyama za mwanaume, ni mifupa. Nikaweka utangulizi katika somo litakalofuata, utangulizi wa kichwa cha somo, mwanaume shujaa. Nimekuja tena kama nilivyoahidi ya kwamba mwaka wa 2024 nitakuwa na somo hili, na niliwaandaa wasikilizaji wangu na watazamaji wangu ya kwamba tutakutana zaidi.